Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith. Tutakwenda kujifunza jinsi ya kuritachi dawa ya Movit kama inavyoonekana hapo kwenye video yetu. Hiyo ni dawa aina ya Movit ya kopo. Tunakwenda sasa kuritachi dawa yetu. Nywele yetu ni ya mteja kama inavyoonekana hapo. Tutakwenda kupasua mafungu matatu. Unaona nywele ya mteja wetu imeotea sana, ameiacha muda mrefu. Kwa tutakwenda kuona jinsi dawa yetu itakavyofanya kazi. Kumbuka Movit ni dawa moja ambayo ni nzuri sana, unapoweka inatoa matokeo mazuri. Kwa hiyo tutakwenda kuona jinsi gani ambavyo utakwenda kuweka. Wengi wamekuwa wakisema kwamba dawa za kopo sio nzuri, lakini si kweli. Zipo dawa za kopo ambazo ni nzuri, ikiwemo mojawapo hii ya Movit ni nzuri kama utafuata sheria zake vizuri kwenye uwekaji na utakwenda kupata matokeo mazuri. Hatua yetu namba moja, kama tulivyoona, tunakwenda kupasua mafungu matatu, then tutakwenda kuanza kuweka fungu moja moja. Tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Hakikisha una vifaa vizuri katika uwekaji wa dawa. Tutakwenda kuanza kukata. Then tutatumia kifaa chetu ambacho tunatumia kuwekea, na tutaanza kuweka kuanzia kwenye ruti ya nywele, kwenye ule mzizi wa nywele ili kuanzia kuota. Usifikishe dawa kwenye ngozi. Jamani, kila siku tunapotoa madarasa ya kuweka dawa tunasisitiza ili uwe mwekaji mzuri wa dawa usifikishe dawa kwenye ngozi. Unapoenda kufikisha dawa kwenye ngozi, mteja wako atakwenda kuungua mapema, kwa sababu hii ni kemikali na hii ni ngozi. Kwa hiyo tunakwenda kuweka ile sehemu ambayo nywele yake imeanzia kuota na mpaka pale ilipoishia. Hatuweki mpaka juu. Kumbuka huyu mtu ana retouch. Mtu ambaye utamweka dawa mwanzo mpaka mwisho juu ni yule mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kuweka dawa, ambaye hajawahi kuweka kabisa mwenye nywele nacho, ndio tunaweka chini mpaka juu. Lakini hii tuna retouch, kwa hiyo tunaweka dawa nusu. Tunaweka pale ilikoanzia kuota na mpaka pale ambako inaonekana imeota. Nywele ya mteja wetu ilikuwa almost ni miezi mitatu, ameiacha miezi mitatu, kwa hiyo ilikuwa imeotea sana. Kama mnavyoiona, tutakwenda kuona matokeo jinsi ambavyo itakwenda kubadilika, lakini kwa awali nywele yake ilikuwa imeotea sana, na tutakwenda kuonyesha maajabu ya hii dawa ya Movit. Kwa hiyo hapo tutaendelea na uwekaji wetu. Kumbuka tulishatoa madarasa mengine mengi ambayo yamepita ya jinsi ya kuretouch nywele. Kwa hiyo hii ni mwendelezo, na leo tunatumia dawa aina ya Movit. Mara nyingi tumekuwa tukiweka dawa za boksi, lakini tukatafuta dawa moja ya kopo ambayo ni nzuri, ambayo ndio hii Movit, tuilete ili kwa wale ambao wanapenda kuretouch kwa kutumia dawa za kopo waende kuona jinsi ambavyo zinafanya kazi. Kwa hiyo Movit ni dawa moja ambayo ni nzuri, ni kampuni ambayo inatengeneza vitu vizuri sana. Unaweza ukaenda kuijaribu ukatumia kwa kufuata prosesi hizi ambazo tumetumia sisi hapa, na utakwenda kupata matokeo mazuri. Dawa yoyote usipofuata sheria utaichukia na utaiona ni mbaya, inaunguza sana. Lakini kama utafuata sheria nzuri inatoa matokeo mazuri kabisa. Kikubwa ni kufuata tu ule utaratibu na sheria zake. Unaona jinsi ambavyo tunalitouch hapo. Mteja yuko comfortable kabisa, amerelax, hajaanza kuungua na hatujamfikisha dawa yetu kwenye ngozi. Kwa hiyo baada ya kumaliza tutakwenda kukusanya na nywele zetu pamoja, lile fungu la kwanza tutakusanya pamoja, then tutazungusha kwa huku nje. Unaona tunazungushia ili nywele za mbele pia zipate dawa. Tutazungusha vizuri, then tutatumia mkono wetu kukusanya, tutalikunja ile fungu la kwanza ili tuende kwenye fungu la pili. Unaona jinsi ambavyo tunakusanya, tunaikusanya vizuri. Then baada ya hapo tutakwenda kuzungusha, tutalifunga ile fungu la kwanza, alafu tuendelee na fungu lingine ambalo linafuata. Yes, wakati tunaendelea na prosesi zetu, ningependa kuwakumbusha kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza ndio wamekutana na channel yetu, karibuni sana, tunawakaribisha katika channel hii. Channel hii ni channel muhimu sana kwa wale wote ambao wanapenda masuala ya urembo pamoja na masuala ya ususi. Kwa hiyo karibu sana, tutakuwa tunatoa madarasa ya masuala ya urembo pamoja na ususi kila siku, vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakusihi wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, hakikisha kwanza umesubscribe kwenye channel yetu, lakini pia umeweka button yako ya notification iwe on ili tunapoweka video mpya iweze kukufikia taarifa kwa urahisi kwamba tumesha upload video mpya. Lakini pia unaweza ukashare video yetu na wengine ambao wangependa kujifunza hivi vitu ambavyo tunafundisha hapa, au unajua alikuwa anapata shida.
Kwa karibuni sana, tunaendelea kuwakaribisha na wale wenyeji tunaomba muendelee kutufuatilia kupitia channel yetu hii. Kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Yes, hapo mnaona sasa process namba 2. Namba 1 tuliweka dawa yetu. Namba 2 tulimuacha baada ya kumaliza kuweka mafungo yote matatu, tulimuacha kwa muda wa dakika 10. Tulimuacha kwa muda wa dakika 10, then tukachanganya nywele. Tukachanganya nywele mpaka zilipolainika. Kama unavyoona hapo tulichanganya nywele zote zikalainika. Yes, baada ya kwenda kuosha na kufanya process nyingine, huo ndo ukao muonekano wa mwisho. Hebu angalia hiyo nywele ilivyokuwa jamani. Angalia nywele ilivyokuwa vizuri. Ile mara ya kwanza jinsi ilivyokuwa na sasa hivi. Umeona jinsi Movit inavyofanya maajabu. Kwa wale ambao mlikuwa mnahitaji kutumia dawa Movit, karibuni sana muitumie. Hakikisha umepata tu mwekaji dawa mzuri, au wewe salonisti weka mteja wako, usiogope. Kikubwa fuata sheria, usifikishe dawa kwenye ngozi, ukimaliza ichanganye. Kwa hiyo baada ya hayo mafupi, mimi naomba tukutane somo linalokuja. Nawapenda sana.